Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, ikiwa ni siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 ambayo ni siku ya Simba Day Tanzania. Hili ni tamasha kubwa Afrika. Hili ni tamasha la kihistoria ambalo linafanyika tena kwa mara nyingine katika dimba la Benjamin Mkapa. Na hapa nipo na Dr. Mohamed Hamisi, atatuambia wao Simba wamejipanga vipi katika siku hii ya leo. Dr., mambo vipi?
Poa nabii.
Kama kawaida.
Poa.
Bana, Simba naona mpaka sasa dalili za kujaza uwanja tayari zimeshakaribia na bado mapema sana. Mmejipanga vipi nini kama mashabiki wa Simba kufanya mambo kama haya?
Sio dalili ziko mapema sana, uwanja tumeshajaza. Kilichobakia tu kukamilisha walioko nje waingie ndani. Na umeona ndani wameshajaa watu tayari, hakuna mpaka sehemu ya kukanyaga. Niseme tu hili ndio tamasha kubwa ya kimchezo duniani. Tamasha kubwa ya kimchezo inapatikana hapa, ni Simba Day. Tamasha ambalo linaibua hisia nyingi, hisia kubwa za mashabiki wa soka Afrika na Tanzania kwa jumla. Ukiona namna ambavyo wana Simba wamejitokeza kwa wingi, unasema kweli wanachama mashabiki hawana deni. Deni baki kwenye uongozi kutufurahisha na magari ambavyo tutapata matokeo uwanjani, tupate tushinde kila mechi ambayo tutacheza NBC Premier League msimu huu.
This season Simba wamekuwa na maingizo mapya mengi sana, lakini hakuna watu ambao wameshaona performance za wachezaji hao. Kwa upande wako unaamini kwamba kuna kitu gani cha utofauti ambacho kitakuja kutokea katika msimu huu kuanzia leo tamasha la Simba Day?
Utofauti ni mkubwa. Kwanza arrangement kama ambavyo unaona imepangwa tamasha, unaona jinsi ambavyo linameremeta uwanja Benjamin Mkapa, utafikiri tuko Santiago Bernabeu au tuko pale Old Trafford Uingereza. Namna ambavyo unaona arrangement, sehemu ya kukaa magari, sehemu ya kukaa waandishi wa habari, sehemu ya kukaa wasanii wanaoimba, lakini wanachama, viongozi na wengineo, unaona sehemu wamerearrange proper kabisa katika mizania ambayo ni mizuri. Niseme tu tamasha ni kubwa, limefana na burudani ya taifa inaendelea ndani humo.
Kibu Dennis hakuonekana katika kambi huko Misri, lakini leo hii inasemekana ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamejumuisha katika kikosi cha Simba. Kwako limekaaje?
Ni mchezaji mzuri ambaye tunamhitaji, mchezaji ambaye anacheza vizuri. Ukimwangalia Kibu Denis ni mchezaji ambaye ana potential, ana energy, ana nguvu, namna ambavyo anajituma na kikosi chetu ni wao, ataisaidia klabu ya Simba. Hayo ambayo ameyafanya kabla timu haijaenda pre-season ni ya kibinadamu, yanasameheka, na wao tunajua kwamba iko siku atarejea katika mazingira ambayo tumezoea kumuona. Tutamsupport, tutamshangilia kama mchezaji wetu.
Dr. Ayub Lakred ni injury, lakini Simba wamefanya maingizo mapya ya upande wa goalkeeping kwa kumuingiza Musa Kamara. Je, huyo inawezekana kuwa akawa ni mbadala sahihi wa Ayub Lakred ama wale walikuwa mwanzoni walikuwa wanafaa zaidi kureplace hiyo nafasi?
Ayub Lakred ameumia nyama za paja. So far so good, ni mchezaji bora na klabu ya Simba imeamua kuajiri mchezaji mwingine ambaye anaweza kuja kusaidia kwenye hilo idara au kwenye hilo eneo, mchezaji ambaye atakuwa na umuhimu kwenye eneo la goalkeeping. Maana yake tutakuwa na huyo Ayubu, tutakuwa na Musa Kamara kutoka pale Guinea, timu ya taifa, timu ya Royal Club Athletics, lakini pia tutakuwa na Ali Salim pamoja na Hussein Abel.
Mashabiki wa Simba Okay, mashabiki wategemee nini kwa siku ya leo?
Haraka, naona kuna haraka kishenzi ya sio ishaanza ndani. Hawa mashabiki wategemea burudani kubwa kuiona timu yao nzuri, Jean Charles Ahoua, Deborah Fernandez Mavambo, wamuone Augustine Okejepha, wamuone Yusufu Kagoma kiungo chini, kiungo mpira. Timu bora ya Simba ambayo inachukua ubingwa NBC Premier League ndio leo tunaona, lakini show kubwa kutoka kwa Ali Kiba, Chino Wanaman pamoja na John Makini Mwamba Kaskazini.
Bwana, shukrani sana.
Kila la heri.
Okay, poa poa. Hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa Simba Sports Club wanaendelea kuonesha vibe ambalo wako nalo kuelekea katika siku ya leo, lakini namna ambavyo wao wenyewe wamejitokeza kwa wingi zaidi katika tamasha hili la Simba Day hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini bado tunatamani kukutana na mashabiki wa Simba Sports Club wengi ambao wamewasili katika viwanja hivi vya taifa vya Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Hebu acha tuone ni wakina nani tutazungumza nao na wakina nani watatuambia nini kuelekea katika siku hii ya leo.